Roho mimi.
Kweli mume wangu.
Kweli si uliumbwa, si ulishushwa. Hivyo kwenye hii dunia kuna mzuri kama wewe kweli? Nikufanyia kitu gani ambacho unaweza kuhisi labda nakupenda?
Yaani kwa mimi nataka nipate watoto. Ya watoto wengi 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 wengi.
Mimi habari za watoto sitaki habari za watoto.
Sasa kwa nini? Uniambie sababu inakufanya wewe utake watoto.
Yaani ile labda tumekaa kama hivi mimi na wewe kutusumbua sumbua. Sidhani.
Watoto ndio kila kitu mume wangu. Ninakuomba basi ufikirie.
Pesa zangu zipo, utajiri wangu upo, ninajua. Gari zangu zipo, majumba yangu yapo, ninajua. Mali zangu zipo, maduka yangu yapo, ninajua. Nitaitwa bosi kapesa, bosi kapesa, nitaitwa tajiri kapesa. Bosi kapesa, kapesa, tajiri kapesa.
Wakati unatupa hii, kuna watu wengine wana shida nayo. Yani inamaanisha wakati unatupa chakula, kuna watu wengine wana shida na chakula hii.
Dada,
Be,
nasikia kuna hodi huko.
nakuja kaka.
Ah. Mwaka huu umeisha.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni tukae.
Asante.
Karibuni.
Asante kaka.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Mambo siku. Safi kwema.
Asante kaka, hongera sana.
Karibuni, karibuni sana, karibuni.
Kwako kabisa kaka. Si.
Karibu. Kwa na amani.
Hongera sana kaka.
Asante.
I said, nimeamini Mungu amtupe mja wake.
Mambo ya kawaida ndugu yangu. Jambo. Mambo kidogo nipishe na wageni.
Sawa mume wangu.
I said kaka, hongera sana.
Kawaida. Kawaida sana.
Kaka hongera sana.
Ni kawaida.
Hivi.
Haya mambo ni madogo sana. Endapo tutafuata kile tutakachoambiwa. Na huko tuendako pia kuna masharti.
Unaweza kunisaidia na hiyo nipate chakula? Nashukuru sana. Yani Mungu akubariki sana. Siku ya leo nimeianza vizuri. Yani siku ya leo ni neema kama ulivikawa neema wewe hapo. Mungu akubariki sana.
We hivyo, hebu fanya haraka, mimi nataka kuondoka.
Na masharti ndipo kufuatwa. Na usipofuata unapotea.
Niko tayari kabisa.
Na ndugu yangu pale uko tayari?
Niko hata pia na mimi niko tayari basi.
Na wewe? Tayari. Na sio kupotea tu, unakufa kabisa usipofuata.
Mimi niko tayari kufanya. Au unasema?
Sawa sawa.
Ndugu yangu, mbona kama una kigumizi?
Basi mimi niko sawa, niko tayari basi.
Huyu yuko tayari.
Basi hilo swala la shida.
Sinapendeza.
Kawaida brother. Kwa hiyo wewe usijali. Endapo utafuata kile utakachoambiwa, mambo yako yataenda vizuri.
Mimi niko tayari kabisa.
Asante kaka yangu. Naona unanijali sana kaka.
Sikiliza nikulambilie kitu kimoja mdogo wangu. Yaani mtu wa kushukuriwa si mimi. Wapo watu wawili wa kuweza kuwashukuru, lakini wa kwanza kumshukuru ni Mungu. Kwa hiyo hichi likipata leo, wa kumshukuru ni Mungu wako.
Asante sana Mungu kwa kweli riziki ulionipa leo Mungu.
Huyo ndo mtu wa kumshukuru. Na katika maisha tulikawa tunaishi sisi hapa, yaani mtu wa kuweza kumshukuru ni Mungu tu, na Mungu ndiye kitufanya tuishi vizuri hapa.
Yeah.
Naona leo tumepokea ujio mpya.
Ndio mkuu. Yeah. Yeah.
Samahani, nimekufananisha. Unaitwa Esther?
Hapana, utakuwa umenifananisha.
Kama kuna sehemu nishai kukuona. Umefanana lakini.
Tulia hivyo. Jaribu kukuruka tu na kumwaga utumbo. Sawa.
Karibuni sana kwenye chama chetu. Taarifa zenu ninazo. Bila shaka wewe unaitwa Fefele, ndio?
Yeah.
Na wewe unaitwa Yunusa.
Ndio.
Hapa mko sehemu sahihi sana. Fefele, naomba tusikilizane. Nitakupa sharti moja tu. Utaenda kijijini kwenu. Kule ndio kuna utajiri wako wewe. Utachukua udongo wa pale kijijini kwenu. Ule udongo utakuja nao mahali hapa. Unaelewana? Ule udongo ndio utajiri wako wewe.
Aha. Nakushukuru sana. Yani Sami, katika watu ambao wanatakiwa kushukuriwa ni wewe. Siku ile nilifanya mdogo wangu aweze kupata uaweni sana.
Yani mambo mlikuwa mnafanya ni maigizo, na katika maigizo kuna maigizo ya aina nyingi. Aina ya kwanza, kuna igizo ambalo mtu akitazama moyo unapata shida, yani unapata wasiwasi na tabu. Na igizo lingine mtu akilitazama anapata kufurahi na kupata furaha. Sasa sijui mahali hapa mnapoigiza kama mnafanya mioyo ya watu weze kupata furaha au iweze kupata hofu.
Na utaishi maisha mazuri sana ya kitajiri, kila mtu atakuheshimu wewe. Tumeelewana vizuri? Yunusa, Yunusa, nakupa sharti moja tu, uko sehemu sahihi sana. Una yule kaka yako mna ugomvi mdogo mdogo, unafikiri unamtambua, si ndio? Sasa wakati unaondoka, jitahidi sana upite sokoni. Utapitia maandazi sokoni pamoja na soda. Mpelekee kaka yako, hakikisha anaitumia na wewe ukiwa hapo hapo, na usikosee masharti. Hapo tayari utakuwa unamtoa kafara. Tunaelewana?
Ndio.
Pitia maandazi mawili pamoja na soda. Fika unampa kaka yako. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hapo tayari utakuwa umemtoa kafara atakapokuwa ametumia ile soda pamoja na maandazi. Baada ya hapo utakuwa tajiri mkubwa sana. Baada ya kumaliza hiyo, inatakiwa uambatane wewe pamoja na mwenzako Fefere kwa ajili ya kwenda ukanyaga ile ardhi ya kwenu.
Katika vitu ambavyo Mungu alikawa hapendi ni vitu vibaya katika maisha ya mwanadamu. Mungu hapendi sana sisi kuweza kufanya vitu vibaya, maana anasema heri wenye moyo safi, hao ndio watakaoona ufalume wangu mimi. Sasa sijui nyinyi mnataka kuona ufalume wa nani? Ufalume wa Mungu au ufalume wa
Baada ya hapo unatakiwa mrudi hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Kila kitu mtakachokuwa mnakihitaji mtakimiliki, lakini ni kwa masharti tu hayo ambayo nimewapatia. Nafikiri mtayatekeleza.
Ndio.
Nafikiri mtayatekeleza. Wala msiogope, mko sehemu salama. Sawa. Msione watu wengi wanatembea mjini wana magari yao. Sisi ndio wenyewe. Nafikiri tumeelewana. Amkeni. Nafikiri tuongozane.
Ninajua, ninajua, oh, ninajua. Ninajua, ninajua, oh, ninajua. Pesa zangu zipo, utajiri wangu upo, ninajua. Gari zangu zipo, majumba yangu yapo, Ninajua mali zangu zipo, maduka yangu yapo, ninajua nitaitwa bosi kapesa, bosi kapesa, nitaitwa tajiri kapesa. Bosi kapesa, kapesa, tajiri kapesa,
Sasa Felix, wewe nisubiri hapo mimi nikawanani pale.
Na. Ufanye chapu sasa wewe naye.
Sawa, mimi unajua mambo yangu mjomba.
Haya poa.
tajiri kapesa. Maisha niliyo nayo, niliyo nayo, nimeridhika nayo. Mademu wananikimbia, wananikimbia, watoto wananikimbia. Maisha yangu magumu, maisha yangu msoto, maisha yangu
Kaka. Sasa hizi.
Salama.
Mbona dogo amelala, anaumwa?
Swala la ndugu wangu wamelala hawana umwa, wewe linakuhusu nini?
Kaka, lakini kaka, mimi ni mmoja wa familia, napaswa kujua kama dogo anaumwa au la. Okay, sawa kaka. Pamoja na yote, nimwaletea chakula hapa ili muweze kutumia.
Toka lini wewe ukatuletea chakula? Yaani katika maisha yote tulikawa tunaishi sisi. Toka lini wewe ndugu wangu ukatuletea sisi chakula? Toka lini?
Lakini kaka, kwamba nimefanya vibaya kuwaletea chakula. Alafu kaka, kweli mimi na wewe tuna ugomvi. Lakini tusahau yaliyopita basi. Ndio mimi dhumuni langu la kuja hapa. Sitaki ugomvi uendelee.
Kaka, hiki chakula tungekichukua tu kaka.
Wewe ulikuwa umelala au ulikuwa unafanyaje hapa?
Mimi nilikuwa nimelala kweli, ila
Sasa kama ulikuwa umelala basi tulia, ikiwezekana endelea kulala.
mimi kusikia masuala ya msosi na mimi nasikia njaa. Ikaniwa vigumu kuvumilia.
Ndugu, samahani kidogo ndugu yangu, njoo kidogo hii. Salama kabisa Nsela, habari za asubuhi.
Ah, namshukuru Mungu.
Samahani kidogo, samahani kidogo, tusikilizane kidogo kidogo ndugu yangu.
Ah.
Habari za nyumbani?
Salamu.
Salama, tunashukuru Mungu kweli. Mungu alitoa anasaidia kweli. Ningelikuwa ni Muislamu ningeweza kusema ile salamu ile, lakini kwa sababu siwezi mimi si Muislamu sijui, hakuna shida na kiheshimu kilemba chako. Sasa ndugu yangu, wewe ni mtu wa dini, unajua vizuri Mungu anasema toweni mpate kuongezewa.
Sawa kabisa.
Mungu anasema kitoacho kipo ndani ya moyo. Sasa kuna kidogo hapa ambacho ningependa kukupa uweze kutumia tumbo lako likae vizuri. Najua utakapokuwa unatembea barabarani huko utakuwa unatuombea maombi makubwa sisi tuweze kutoka katika hali hii. Pokea ndugu yangu, hiki kitu tumie upate kushiba, ili nipate kupata baraka kutoka kwako.
Sawa, nashukuru sana, ila yani sijaelewa bado. Unajua mimi ni mgeni, hapa Kasulu, nimetokea huko kijijini. Sasa nimekuja unanipa hivi vitu, yani bado sijaelewa. Unajua
Ambile kitu kimoja ndugu yangu, wale watu waliosema kwamba milima ikutane, lakini binadamu tulikawa tunakutana, Ile nsemo ni nsemo mkubwa sana. Ni kweli milima iwezi kukutana, lakini binadamu tutakutana tu. Sio, umenielewa vizuri kwamba kuna siku mimi na wewe tutakuja kukutana. Kwa hiyo ndo mashaka na wasiwasi. Wewe tu chukua ili sisi tuweze kubarikiwa, hakuna shida. Mzao wangu utabarikiwa sana na Mungu.
Mimi niseme shukrani sana, nashukuru sana maana hata hivyo nimetoka huko kijijini nimekuja hapa Kasulu kuchukua baadhi ya mizigo. Sasa nimefika pale highway imedondosha ka 1000 ambapo nilikuwa mimi mwenyewe nakategemea kaweza kakanistiri kidogo kupata cha asubuhi. Kwa hiyo kwa sababu umenipa, mimi niseme nashukuru sana, shukrani sana kaka, nashukuru sana.
Hakuna shida, wasiwasi ndugu yangu. Yako likiinua na kumshukuru Mungu, kisisi kwetu ndirika baraka ameneza kututoa hata kwenye haya mazingira tulikawa naye.
Mimi niseme asante sana kaka, shukrani sana, Mungu akulipe.
Hakuna shida, barikiwe sana. Hakuna shida, mkono hiyo ndo baraka kwetu.
Nakushukuru sana kaka.
Hakuna shida, hakuna shida.
Ah, kaka, mumpe chakula chote sasa kaka. Ama sisi tunaishije?
Sikiliza ndugu wangu, hivi ndivyo tunakuwaga na wafundisha ninyi.
Lakini kaka, mimi nimewachia chakula nyie ili muweze kutunaona mpale sina yule jamaa.
Yaani mimi na wewe hapo ndipo tunagombanaga mimi na wewe, na hiyo ndo tatizo. Mimi na wewe tuweze kukaa pamoja. Yaani kitu roho mbaya ndilika nakataa katika maisha yangu mimi.
Dogo, mama, mimi naondoka zangu. Sawa, Mungu akutangulie. Okay, sawa.
Umeshangaa nini? Washangae kule nani Dubai huko kwa ghorofa la Dubai.
Oh, jamaa. Huyu tu.
Saizi.
Salama kwema.
Poa. Twende. Nani kita kitu
Mimi
Na mbona kama kimevunjika?
nilikuwa nafanya usafi, kwa bahati mbaya ikaniponyoka.
Tangu lini hivi vile vinatoka nje wewe? Mbona kama unapotezea siku? Mbona kama unafanya vitu vipuuzi?
Hamna, nisamehe, ni bahati mbaya.
Okay. Anyway. Atoe begi changu kidogo na safari ya dharura.
Mbona ghafla hivyo?
Nina dharura na nipo na haraka. Nimefanya haraka.
Odi.
Karibu.
Asante. Asante.
Safi, karibu.
Asante kaka.
Safi, karibu.
Asante. Asante.
Dada, tulia, tulia. Ni kijana.
Vitu vyangu.
Usiwe na wasiwasi dada, kwa sababu unaposema mwizi utamsababishia matatizo huyu kijana.
Kaka, vitu vyangu.
Wewe usio na wasiwasi, huyu kijana mimi namfahamu vizuri kwa sababu nimepita mtaa fulani hivi, nimemkuta yuko na kaka yake. Kwa napajua anapoishi. Wewe twende.
Nipeleke basi sasa hivi.
Twende.
Vipi, nadhani mko tayari, tunaweza kwenda.
Tupo tayari.
Basi tuende.
Samahani kaka. Vile vitu ambavyo niliambiwa kule nimpelekee kaka, kakaangu hajavipokea.
Simama kitoto, hayo unafanya wewe. Hayo ni mambo ya kitoto ambayo nilikuwa sitaki. Fefele, mambo gani mnafanya sasa hayo? Huyu nilikuwa na wasiwasi naye toka siku ile alipofika hapa. Ndio maana niliuliza mara mbili. Upo tayari? Sasa ngapi unafanya? Eke, twende.
Wewe dogo, kwani umenibia vitu vyangu?
Ah, sijakuibia. Sijakuibia.
Kwani umenibia vitu vyangu nakuuliza?
Sijakuibia. Subiri nikwambie kaka. Mimi sijaiba.
Vitu vyangu viko wapi?
Vitu vyako vipo, ila mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nataka kile chakula niweze kufanyaje, kuboresha maisha ya mtu.
Wewe ungeniomba mimi ningekupatia. Kwani ulikuwa na shida gani mpaka uninyakue mimi vitu vyangu? Wewe unajua vitu vilivyomo mle kwenye ile pochi? Vitu vyangu.
Nilikuomba kwa kuomba usingenielewa kwa haraka, ndio maana nikaamua
Sasa ndo uibe. Tungiomba tu dogo.
Itu kama ghafla.
Vitu vyangu viko wapi?
Ndio maana kile chakula kimemsaidia maisha ya mtu. Yule mtu ambaye nilikuwa namsaidia ni huyu hapa.
Sambo moya nilikuwa nimsaidie hapa kwa hali mbaya.
Kwa hiyo ndo ule msemo ambao unasema kwamba tenda wema uweze kwenda zako, usingoje shukurani. Unamaanisha kwamba hii ndi shukurani yako wewe, na tayari umesahau kwamba asubuhi nilikwisha kusaidia kitu wewe.
Nilikuwa sina maana hiyo kama.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mdogo wangu mimi Huyu mama umemleta aweze kumkamata na kumpeleka kituo cha polisi ili mimi niweze kubaki peke yangu.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe kama nimefanya vibaya, naomba unisamehe kweli kaka.
Hauna haja ya kuniomba msamaha mimi. Wa kumwomba msamaha ni Mungu tu peke yake, maana kikusamehe Mungu tayari na mimi nakuwa nimesha kusamehe mapema.
Kaka, mimi nikushukuru, naomba uende tu.
Ah, sawa. Kaka, mimi naondoka.
Haya, sawa, hakuna shida.
Bwana mdogo, naomba pia na wewe uweze kunisamehe.
Dogo wangu, kumbe umeiba. Kwanza nitangulize samahani kwako, naomba unisamehe sana mimi na mdogo wangu, kwa sababu Mungu kwenye vitabu vyake, yani kwenye Biblia, kitabu cha Mungu, kwenye Mathayo 6:12 ukianzia 14 mpaka 15 pale ilikawa inasema kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, hata mimi Baba yenu wa mbinguni nitawasamehe ninyi makosa yenu. Bali msipowasamehe watu makosa yao, mimi Baba yenu wa mbinguni siwezi kuwasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo tunaomba tusamehe sana, ili na wewe upate kusamehewa, maana kama utatusamehe tayari na Mungu wako atakusamehe pia. Mdogo wangu huyu ilikuwa katika jitihada za kuweza kutafuta namna ya kuweza kunisaidia, kwa sababu mimi kila siku napambana kwa ajili yake kuweza kufanya namna gani vipi aweze kupata chakula, nahangaika kila siku aweze kula. Sasa kwa sababu ya leo nimepata shida, njaa ikaniuma, nikakosa nguvu za kwenda kutafuta maisha kwa ajili yake, kwa sababu hata nikipata yende alikawa na kula, mimi nikawa tayari kutoa kula chakula yeye ale ashibe. Sasa leo baada ya kuona kaka na kufa na njaa, akaingia mtaani kwa ajili ya kwenda kunitafutia na mimi chakula. Kosa lake ni kwa kutumia njia ya shortcut, yaani kukuibia wewe, hata kama ingekuwa ni mtu mwingine kumwibia kitu na kuweza kuniletea mimi, ni kosa kubwa sana ambalo ameweza kulifanya, ambapo angetumia staarabu tayari moja kwa moja mambo yangekuwa vizuri, lakini ilikuwa katika namna ya kuweza kunipigania mimi. Naomba nikurudishie chipsi zako.
No, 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 waendelea tu kula, haina shida. Naombeni mimi niende kuwasaidia.
Nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya. Hakika hujawahi kuniangusha hata siku moja. Tumeelewana vizuri. Na swala la mke wako nimeshalimaliza. Kule tayari ameshakuwa kiumbe cha ajabu. Lakini pia utatoka hapa na Fefere kwa ajili ya kumsindikiza kijijini kwao kwenda kuchukua udongo ili muweze kuja nao hapa. Nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Lakini huyu mmoja huyu wewe Yunusa, wewe umekosea masharti. Utaenda kupata adhabu nzito ambayo hutoweza kuisahau katika maisha yako. Kwenye chama chetu huwa hatupendaki mambo ya kubahatisha bahatisha. Nafikiri umenisikia. Umenisikia? Umenielewa? Huyu tena atapata adhabu nzito. Yep, brother. Yunusa, kwa nini umekosea masharti?
Nisamehe mkuu. Naomba nafasi nyingine.
Niliongea mara mbili nikakwambia mtu yeyote atakayekosea masharti adhabu yake itakuwa nzito. Sasa naomba unisikilize. Unaenda kupata adhabu nzito ambayo hutoweza kuisahau. Simama juu. Simama juu. Sogea.
Wananikimbia, watoto wananikimbia. Maisha yangu magumu, maisha yangu msoto, maisha yangu magumu.
Kaka, mbona mpe chakula chote sasa kaka? Alafu na sisi tunaishije?
Sikiliza ndugu wangu, hivi ndi vitu nakuaga nawafundisha ninyi.
Lakini kaka, mimi nimewaletea chakula nyewe ili muweze kutumia. Mpale sana yule jamaa.
Yaani mimi na wewe hapo ndipo tunagombanaga mimi na wewe. Na hiyo ndo tatizo, mimi na wewe hatuwezi kukaa pamoja. Yaani kitu roho mbaya ndilikana kataa katika maisha yangu mimi.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kama mlivyoona hapa mimi naishi mwenyewe. Wazazi wangu wako nje ya nchi. Kwa karibuni sana, mjisikie nyumbani.
Nakumbuka vizuri. Hilo jambo nilitaka kukuelezea kwa sababu kuna kitu uliniuliza. Kitu ambacho uliweza kuniuliza, uliniuliza kwa nini tupo mazingira kama yale. Nakumbuka vizuri sana. Kwa nini tupo mazingira kama yale pale? Mimi tulizaliwa watu watatu, yani mimi mkubwa na wadogo zangu wawili, ambao mmoja ni huyu hapa na mwingine tunaye ambaye yuko mtaani anazunguka tu. Yaani ni nsela nsela kweli. Sisi maisha yetu yalikawa ya kijijini. Kijijini tulikawa na maisha tu mazuri.
Mashamba na nyumba ya kuishi. Lakini wazazi wetu walipatwa na shida, mwisho wa siku wakaingia kwenye maafa, yaani wakafariki wote wawili, na wote walifariki kwa siku hiyo moja. Wapo shamba, akatokea nyoka mmoja akawagonga wote wawili, na wote wawili wakafa kwa siku hiyo hiyo moja. Baada ya tukio lile, matatizo nyumbani yakaanza, yaani familia ikaingia na mtafaruko wa kugombana gombana sana. Mimi mtoto mkubwa nikataka kuuliwa. Baada ya hapo ndo nikajua kabisa kwamba kuna shida, wala wale wazazi hawakufa kwa nia, hawakufa kwa sababu tu za kawaida, yaani kwamba waliuliwa. Ndio nikachukua maamuzi ya kutembea kwa mguu mimi na wadogo zangu mpaka kufika hapa Kasulu, kutoka Basanza mpaka hapa kwa mguu. Tulipokifika huku maisha yamekuwa magumu kama vile ulivyokuwa unaona. Kwa hiyo sasa, jambo kubwa tu ambalo naweza kusema, Mungu anamuokoa mtu kutoka katika hali ya chini kumpeleka hali ya juu. Aliwaokoa wengi kuwapitisha katika tundu mpaka la sindano. Hata sisi ni ndani ya wale ambao Mungu ameweza kuwaokoa. Yaani ninavyoona tumeokolewa kweli na Mungu. Yaani hii ni neema kubwa sana, kama jina lako wewe ulivyokaa unaitwa Neema. Siku ile nilikuita Neema pasi kujua kama wewe kweli ndi jina lako, ila nilikuita Neema kutokana na kile kitu ambacho nilikipata siku ile kwako. Nashukuru sana, kumbe ndi jina lako halisi, yaani kama Mungu. Yaani hata kama nikienda kijijini watu wanaweza kanishangaa, hata walioniona juzi leo wakiniona tanishangaa sana, kwa sababu ya kitu kimoja. Unaona jinsi nilivyopendeza hii, nisingeweza kutegemea kama leo ningeweza kuvaa hivi, jambo ambalo nafurahi kweli. Mdogo wangu kupendeza kama hivi, yaani ni kitu kikubwa sana, nafurahi sana. Haya ndo mambo yake, aliko mambo yake haya. Yaani kuweka weka mstari hapo kwenye kope. Wanasema sijui nini serobaro. Serobaro. Anapenda sana kwa serobaro sera. Kwa hiyo anapenda sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kweli.
Sawa. Sawa kaka. Niko naingia ndani kuangalia muda.
Hakuna shida. Mimi najua ndo vitu vyako hivi.
Zinajua kitambo sana.
Hakuna shida.
Kitambo sana.
Sera. Hakuna shida sera.
Sawa.
Samahani, kuna jambo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Unajua mimi ni mwanamke na kama ulivyoona humu ndani nilikuwa nikiishi mwenyewe. Nilitamani nipate mtu wa kunipa amani, furaha, angalau nami nijisimu.
Yaani kwenye swala la furaha na amani, ondoa shaka kabisa, kwa sababu yule mdogo wangu tu ni nsera nsera sana, mtundo mwongeaji mkubwa, lakini mimi mwenyewe swala la kukupa amani naweza. Kwa hiyo tumesha kuwa kama ndugu, ondoa mashaka. Yaani kama ndugu yetu, kama dada yetu, tunakuheshimu, tutakupa furaha na amani.
Cheka kweli.
Sasa hivi nina amani mimi.
Kitu kizuri kuona kwamba una amani. Kama nilivyokuambia kwamba hakuna shida, amani lazima utakuwa nayo. Yaani amani lazima iweze kuwepo, ondoa mashaka na wasiwasi. Hakuna shida, mimi nilikwambia hakuna shida kweli.
Sasa hivi nina amani. Nashukuru Mungu kwa kweli. Sawa. Francis sijamuona leo, yuko wapi?
Yule tayari ameshazoea mazingira, yaani akizoea mazingira tule mtoto tayari anamiliki kila kitu. Kwa hiyo najua atakuwa kuwa na bembea bembea.
Sawa. Haina shida, mwache.
Hakuna shida. Hakuna shida. Kikubwa ni kumwomba Mungu katika hii hali mambo yaende vizuri. Na mimi nakuwa na amani kwa sababu yaani toka nafika hapa nakuwa ni mwenye furaha kubwa kweli. Na mimi furaha yangu kuwa na wewe una furaha kama hiyo.
Mimi sina zaidi ya kusema asante.